Haya, usajili wa Yanga ambao wamekuwa wakiufanya wachambuzi mbalimbali wa masuala ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania wamekuwa wakizungumza ama wamekuwa wakijadili kwa namna ya tofauti. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake ama kila mtu amekuwa na jinsi ambavyo anafikiria. Mchezaji wa zamani pia wa kikosi hicho cha Jangwani ambaye ameweka wazi na kusema kwamba Yanga anatakiwa kuweza kufanya usajili ambao utakuwa na manufaa na si vinginevyo. Tofauti na hivyo basi watarajie mambo yale yale ama wasitarajie pia kuweza kuona timu hiyo ikipata matokeo mazuri kwenye michezo ambayo watakuwa wanaicheza. Utafahamu hapa kwa uzuri zaidi. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa ambaye tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na ni ruksa pia kuweza kuyaandika maoni yako na mimi nitayapitia pale ambapo nitakuwa nimeweza kupata wakati wa kuweza kufanya hivyo. Hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambako tumejikita zaidi na vya nyumbani kwanza ambavyo tunavipa thamani kubwa zaidi kuliko vile vya nje ya Tanzania. Kwa hiyo nitakufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda ama ile ambavyo vitu vinaendelea kwa sasa hivi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili ama watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, na hii ni kuelekea kwenye dirisha kubwa. Na unakumbuka msimu ulioanza, nazungumzia msimu huu wakati ulivyokuwa umeanza, pia Yanga iliweza kusajili nyota mbalimbali ambao baadaye walikuja kuweza tena kuwatema kwa kile ambacho kiliweza kuzungumziwa kwamba wachezaji hao hawakuwa na sifa ya kuweza kuendelea kuitumikia Yanga na hawakuwa na kiwango kile ambacho walikuwa wanakihitaji hasa wana Yanga, na hawakuweza kuiofa timu hiyo matokeo ambayo wao pia walikuwa wanaweza kuweza kuyatarajia kwenye michezo mbalimbali ambayo walikuwa wanaicheza. Na mashabiki wa Yanga nafikiri watakuwa wanatamani sana kuweza kuiona timu yao inasajili basi mshambuliaji mwenye kiwango cha Heritier Makambo, yani mchezaji mwenye viwango grade A kabisa, yani ile 100% zile, unafahamu jinsi ambavyo inakuwa au zaidi ya Heritier Makambo. Na wakati huu wa dirisha kubwa ambako linakaribia kuweza kufunguliwa ama dirisha la usajili linafunguliwa siku chache zijazo kuanzia hivi sasa. Nahodha wa zamani wa kikosi hicho cha Yanga namzungumzia Ali Mayai Tembele ambaye anasema kwamba Yanga inahitaji maboresho katika safu ya ulinzi pamoja na mawinga. Na unavyozungumzia mawinga maana yake ni kwamba unazungumzia wachezaji ambao wanacheza upande wa pembeni na hawa ambao wanaweza kuweza kuisaidia vizuri zaidi safu ya ushambuliaji kuweza ku score ama kufunga mabao mengi zaidi, kwa sababu mashambulizi yanavyotoka upande wa kushoto au upande wa kulia kupeleka mbele, maana yake ni kwamba timu inakuwa nyepesi hata wakati ambapo wanakuwa wanashambulia. Na Yanga kwa msimu huu nafikiri wamekikosa hicho zaidi ya BM3 ambaye amekuja hapa baadaye na amekuja kuweza kuonekana kuwa msaada zaidi. Na fuatilia michezo yote ambayo Yanga wamecheza bila ya BM3 hawakuweza kupata matokeo, lakini michezo yote ambayo Bernard Morrison ameanza ama alicheza, basi Yanga ilifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi ama matokeo ambayo si ya kufungwa. Mayai ambaye sasa hivi ni mchambuzi wa soka anasema kwamba pamoja na uhitaji mkubwa wa timu hiyo nafasi ya ushambuliaji, hasa baada ya waliopo kutothibitisha ule ubora ambao wengi walitamani kuweza kuona ama watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba wachezaji hao ambao wapo katika kikosi cha Yanga pengine wangeweza kuweza kuonyesha, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa, na bado timu hiyo inahitaji ama ina uhitaji mkubwa pia wa beki wa kulia na pia beki wa kushoto pamoja na mawinga. Na upande wa beki wa kushoto pia Lucky ML amekuwa akizungumzia zaidi, na licha ya kwamba alisajiliwa Deyun Saleh kutoka JKT Tanzania, lakini ameonekana bado hajaweza kuweza kufanya vizuri, na mara nyingi tumeweza kumuona Lucky ML akimpanga Jafar Mohamed katika upande wa kushoto, ama michezo mingi tumeweza kumuona Jafari akianza na Adeyun akikalia benchi. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba bado wanahitajio wa aina ya beki wa kushoto ambaye anaweza kuja kuweza kuwa na msaada zaidi ama kuweza kuisaidia timu kwa wakati tofauti tofauti.
Mayai ambaye amenukuliwa na kusema kwamba ukiangalia soka la Yanga mara nyingi wamekuwa wakiwatumia mawinga kufanya mashambulizi. Tangu ameondoka Simon Msuva, Yanga haijapata mbadala. Kipindi hiki wanapoboresha kikosi wajaribu kuweza kupata winga ambaye atakuwa mwenye kasi wa kulia pamoja na winga wa upande wa kushoto ambaye anaweza kuweza kutengeneza mashambulizi ama timu inaweza kuwa na nafasi ya kuweza kutengeneza mashambulizi mengi zaidi na pengine timu inaweza kuweza kupata matokeo ya ushindi tofauti na ambavyo tumeweza kuweza kuiona kwa siku za hivi karibuni Yanga kwa jinsi ambavyo inacheza na matokeo ambayo pia wanayapata ama michezo ambayo wameicheza ukilinganisha na misimu ya nyuma kidogo, lakini pia na hiki ambacho amenukuliwa nacho Ally Mayai Tembele kuhusiana na aina ya wachezaji ambao wanawasajili. Na Ally Mayai anasema kwamba mabeki kuna changamoto kuwa ni Kevin Patrick Yondani Cotton na Juma Abdul kwa sasa si wa misimu minne iliyopita, hivyo eneo hilo linapaswa kuweza kuboreshwa ama kuweza kuongezewa nguvu. Na anasema kwamba ingawa msimu huu tatizo kubwa kwenye kikosi cha Yanga kuonekana liko safu ya ushambuliaji, yani safu ya ushambuliaji ndio ambayo imeonekana kuwa na matatizo zaidi kuliko eneo lingine la kikosi cha Yanga, na bado kuna mapengo eneo la mawinga pamoja na beki. Angalau winga mmoja anaweza kusema kwamba BM3 amekuja kuweza kuongeza kitu, kwa sababu Patrick Siboma na PS Machine amechemka, anaweza kusema hivyo, ama hakuweza kuonyesha kile ambacho wanatarajia na kasi yake pia, na amekuwa na makosa ya binafsi pia, na wakati mwingine yani mchezaji anayecheza kwenye nafasi ya winga, maana yake tunazoea ama imezoeleka kwamba ni mchezaji ambaye anakuwa mwepesi wa kuweza kufanya maamuzi anapokuwa na mpira ama timu inapokuwa ina mpira. Kwa hiyo wanaye Bernard Morrison ambaye anahitaji kuweza kuongezewa mtu mwingine ama anatakiwa kuweza kuletwa mtu mwingine kwa ajili ya timu hiyo kuendelea kuwa kwenye ubora zaidi ama kuendelea kuwa vizuri zaidi. Na Yanga kwa misimu miwili, usajili wa misimu miwili wameweza kuweza kusajili wachezaji zaidi ya 20 ambao waliweza kuweza kusajiliwa, ambao wengi walionekana kutokufanya vizuri, lakini pia wachache ndio ambao waliweza kuweza kung'aa ama waliweza kung'ara baada ya wao kuweza kusajiliwa na Yanga. Na miongoni mwa waliofanya vizuri ni pamoja na kiungo Haruna Niyonzima mpaka sasa hivi BM3, namzungumzia Bernard Morrison, ambao walisajiliwa katika dirisha dogo wakati wimbi kubwa kama kina Juma Balinya ambao walitemwa, Sadney Urikhob, Isa Bigirimana ambao walishindwa kuweza kufanya kazi vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Na wakati huu ligi pia ambako inaenda kuanza rasmi siku ya kesho, huku Yanga wakiendelea kuweza kuhusishwa kwanza mchakato wa kuweza kusajili wachezaji kutoka katika timu mbalimbali za ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na pia matarajio yao ni makubwa kwamba msimu ujao watakuwa na kikosi bora zaidi. Sasa nimekufahamisha kuhusiana na ambacho alinukuliwa nacho Ally Mayai Tembele, lakini pia Dr. Riki pia naye alinukuliwa ama aliweza kuteta jambo na kusema kwamba usajili una mambo mawili, kwa maana ya kufeli kwa wachezaji ama mchezaji ambaye anasajiliwa na timu fulani na kuna ambao watafaulu, na hilo ndilo limeweza kuwakuta Yanga katika msimu huu. Kwa maana hiyo, Yanga anatakiwa kuweza kujifunza ambalo limewatokea msimu huu, kusajili wimbi kubwa la wachezaji ambao wengi wao wameonyesha viwango vya kawaida. Nimeona katika sehemu mbalimbali Yanga wakihusishwa kuweza kusajili wachezaji wengi, na kama wasipokuwa na taarifa za kutosha kwa maana ya ukweli wa hao wachezaji wataharibu tena, kama ambavyo tumeweza kuweza kushuhudia. Alinukuliwa Dr. Riki ambaye ni mchambuzi pia wa masuala ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na kusema kwamba kuongeza ama aliongezea kwenye hiyo nukuu yake ama kile ambacho alinukuliwa na kusema kwamba usajili wa mchezaji una hatua nyingi, sio kukurupuka tu na kutaka kuweza kumfurahisha mtu ama watu fulani. Kwa upande pia wa kocha wa zamani wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia hapa Kenny Mwaisabula, ambaye yeye anasema kwamba Yanga katika dirisha kubwa walifanya kosa la kumwachia kila kitu kocha Mwinyi Zahera katika masuala ya usajili bila ya kuwa na timu ya viongozi au watu sahihi wa kuweza kushauriana naye kwenye masuala hayo na kuweza kuangalia ni nani ama mchezaji yupi ambaye anaweza kuweza kuwafaa Yanga. Kama wakiwa tena na mihemko na kuweza kumwachia mtu mmoja afanye masuala ya usajili kama ilivyokuwa msimu huu, tutaona tena wakisajiliwa wachezaji ambao watakuja na kushindwa kutoa mchango. Ni mtazamo wake Ken Mwaisabula, na kaongezea kwamba mtazamo wangu kwa wa kwanza ndio huo, lakini uongozi unatakiwa kuweza kuongezea mikataba wachezaji muhimu ambao mwisho wa msimu huu inamalizika kuwabakisha na inalazimika kuweza kuwabakisha na kukaa nao kwa muda mrefu ili kuwa na kikosi imara na si kila msimu kuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa ni wapya. Hiyo ni kuhusiana na usajili wa Yanga na nyota mbalimbali ambao pia wamekuwa wakitajwa kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga, na ni mitazamo ya baadhi ya wadau wa soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa haraka haraka, dakika moja nipitie baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuweza kuiandika kupitia kwenye taarifa zetu za Voice Kitaa ambazo zimeendelea kuweza kuchapishwa kila siku na kila wakati. Lakini wakati huo ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufika nazo kila siku na kila wakati ambako tunakuwa tumeweza kuweza kuzichapisha ama kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweza kuziweka, kama ambavyo amefanya Peter Boniface ambaye anasema daima mbele nyuma mwiko, this is Young African, twenzetu bana, achana na Simba hamna lolote. Lakini pia SP Kimaro anasema kwamba jamani, Yanga tusianze kugawanyika, kuna nini? Mwangalieni mwangalieni huyo Boniface na matatizo anafanya makundi mawe, kidogo sijamuelewa huyu. Samuel Mlio anasema kwamba tufanye kweli sio mbwembwe. Haya, lakini Rafael Peter anasema kwamba mbona sijamuelewa. Haya, mwingine wa mwisho ni Jaribu Juma anasema kwamba Yanga ishazoea kuchukua wachezaji wabovu. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.